Uliza uliza dada yangu, utapotea. Inabidi uulize.
Samahani kakaangu. Naulizia kwa kina Joseph.
Kina Joseph.
Eh.
Ah, huyo namjua huyo, namuonaga onaga hii hapa barabara. Ukinyosha nayo hii mbele kuna nyumba hizi tatu, ya nne kwao.
Yule ambaye mamake ni mwalimu lakini.
Namjua huyo. Wewe nyosha nayo hii nyumba hizi tatu, ukizipita nne kwao.
Asante sana.
Haya sawa, wewe unauliza utapotea.
Nashukuru sana.
Haya.
Oa, sister. Dada. Twiga. Ah. Mambo.
Poa vipi?
Safi mzima. Hehe. Upo vizuri sema za kweli. Samahani lakini tunaweza tukazungumza maana hapo jua na nini yani tupate private place. Unajua zile. Alafu wewe unaonekana mgeni huku, si ndio? Huku wewe mgeni. Yaani kwa jinsi nilivyokuangalia kuanzia chini mpaka juu, mtaa huu kote huu hakuna kitu kama hichi. Yaani hakuna. Kwa sababu gani? Huku kote vidada vya huku huwezi ukawakuta wamevaa casual kama hivi. Yaani wao ukiwakuta wameburuza tu hivi madera, wamevaa hivi vikanga vyao, basi wanapita huko wanapokuambia vurugu tu, mtu kama uko mashineni, vumbi tu. Lakini nilivyokuona wewe unatembea kwanza kama angel. Unajua ile unapiga mikato fulani hivi ya kitwiga safi sana. Alafu mimi napenda wanawake waliokuwepo casual. Sijui unanielewa dadangu. Yaani mtu fulani hivi umekamilika classic, nikiangalia nywele zako zipo classic. Yaani nikiangalia muundo wako wa dress umekaa classic. Yaani mtu fulani hivi mwenye swaga, unajua eh? Alafu uko hapa mtaani. Hapa mtaani kote hapa. Kwanza wao wenyewe wanajua kijana smart ni nani. Yaani ukisema hata wewe umeshuka stendi pale umeona kulivyochangamka changamka pale. Ehe. Sasa ukitua pale ulizia tu kijana mstaarabu smart eneo hili ni nani, watakuelekeza kwangu mimi. Yani kwa sababu mimi yani hapa kwenye basi tu nimechoropoka, si unajua tena nilikuwa nimeenda zangu kuchukua vocha hapo. Ila ukisema unikute kabisa ile kwenye usmart wangu, huwezi ukanikuta hivi. Umeona bwana, yani nakuwa nimekula zangu kokoto kwanza, muda kama huu nimeshakula kokoto, nimekula zangu nanilii, yani usmart mwingi. Alafu mimi napendaga vitu fulani hivi, yani hata nikiwa na mtu umeona kama hivi, nikiwa na mtu hivi tunasema tunatembea, tunaonekana wote classic. Yaani tunaonekana wote watu fulani hivi fresh. Sema mimi nisikuchoshe dada yangu, kwa sababu gani ujue? Yaani sura hii kwanza mimi nafurahi umekuja mtaani huku, sijapokuwa sijajua unaelekea wapi. Ila nina kitu kimoja nataka nikwambie. Tusikumalizie muda, yani tusipoteze muda. Mimi hapa nilikuwaga na mtu mwenyewe sio mtu. Unajua tena mahusiano haya. Alikuwa kama mtoto, akili zake za kitoto. Mimi nikaamua nimpige chini. Alafu unajua watoto wa Kiswahili. Watoto wa Kiswahili wanakuwa na mambo mengi, wanachanganya changanya mambo mengi. Alafu mimi sipendi kuwa na mwanamke analetea uchula. Unajua analeta uchula nini, anakuwa anani mix mix mimi na wanangu nini. Kwa hiyo mimi nikamtupa. Yaani kwa sasa hivi mimi niko classic. Yaani nikikuangalia wewe unaga mambo mengi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni ghafla. Umeona bwana? Ila mapenzi yanakuja pale ghafla. Wanaita wazungu wanaita love at first sight.
Eti, eh?
Mimi sina kumixia kwa sababu mimi nimesoma. Mimi unaponiona hivi mimi nimesoma, mimi nina elimu zangu, yani hapa nipo standard, yani nimekamilika. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kwa nini mkaka ametokea tu ghafla ananiongelesha afu anaelezea hisia zake kama hivyo. No. Mimi nimekuona, nimekupenda. Umeona bwana, mtu fulani mnyamwezi, mwepoa nini, kiatu kimepoa, yani kila kitu kipo shwari. Si unajua zile.
Kwa hiyo ghafla tu unampenda mtu.
So ghafla tu mimi nimekupenda kwa sababu gani? Huwezi ukasema nisubiri subiri wakati mimi ndo nimekuona sasa hivi.
Barabarani tu.
Yeah, of course. Yaani hata ningekuwa kwenye maji. Mimi kumpenda mtu ghafla, yani nakupenda kwa sababu gani unajua? Zewe wewe ulivyo, labda mtu hajakuambia, ni kama malaika. Yaani ukipita hivi unavutia. Na dress yako ilivyokuwa white, yani ni angel kabisa, yani malaika mtupu.
Umeona bwana? Na sio kusema eti labda mimi au samahani, labda kama mimi naongea sana. Mimi ni mstaarabu, ila mapenzi yalonijia ghafla yani yamenichangamsha, yani nimejikuta mimi mwenyewe yani muongeaji, ila ni mtu fulani wa kupoa. Basi nafanya mambo yangu, kila mtu anafanya mambo yake. Ndio hivyo sasa. Hapa wewe kama utanipa namba yako ya WhatsApp, kama utasema yani kokote kule, kwa sababu mimi hata mtandaoni nipo, kawaida nipo, yani nipate njia fulani hivi rahisi ya kuwasiliana na wewe, unajua eh. Afu mimi sitaki kukupoteza yani mrembo, yani unajua eh. Ah, haki ya Mungu. Sema mimi nikikupata wewe huu mtaa wote huu, sijui nani atanigusa, haki ya Mungu. Sijui nani atanigusa.
Anyway, mimi nilikuwa naenda hivi.
Huku eh.
Yes.
Nakusindikiza.
Kuna sehemu naenda, nimeelekezwa lakini sina uhakika sana, kwa mama mmoja hivi mwalimu.
Mama mwalimu. Ah, sasa kumbe unaenda kwa mwalimu. Kwa mwalimu sawa, alafu mimi huu mtaa wote huu si mtaa wangu. Mimi wote mtaa wangu. Mimi mtaa wote naujua. Alafu the way unavyoniona mimi ndio maana nikakwambia mimi educated person. Yaani mimi nimesoma. Yaani ukiniona tu hivi ni elimu tosha. Ndio maana usizani eti mbona ukaka anasema amesoma afu hajavaa miwani. Oh, miwani ya nini? Sasa hivi tunaona tu hivi macho makavu, unajua. Mimi ni mtoto wa mwalimu vile vile. Umeona bwana. Kwa hiyo kama unaenda huku kwa mwalimu sawa.
Wewe ni mtoto wa mwalimu?
Yeah, sure. Mimi mtoto wa mwalimu bwana.
Mwalimu nani?
Ah, naitwa mwalimu Happy. Umeona? Una ni mwalimu Happy afu mimi ndo mwanae. Kwa huku kote yani ukiulizia mtoto wa mwalimu mimi mwenyewe nipo.
Una wadogo zako?
Yeah. Ya na nani?
Ana unamjua? Ana.
Ah, sasa ana si ndo mdogo wangu huyo, ana mdogo wangu huyo. Yaani ukisikia mtoto wa mwalimu ndo mimi, anafuata ana, anakuja Johnson. Ya, mimi nipo hapa kwa kama una shida na mwalimu, mimi mwenyewe naweza nikawa mwalimu. Wewe unaonekana unasoma chuo eh?
Kwa hiyo unataka kusema hunikumbuki?
Kukumbuka. Ah, ni kama tuliwahi kuonana sehemu, mimi sijui. Mimi ujue mimi ni mzurulaji. Kama sijakuona mtandaoni au maybe tuliwahi kuchati, sijajua kwa sababu hata maeneo ya starehe.
Hapana, hapana, hapana. Hatujawahi kuonana mtandaoni wala kuchati. Mi kweli ni dadangu huyo mwalimu naikwambia. Sawa?
Mwalimu wepi?
Yes, ni muda mrefu kidogo mimi nilikuwa masomoni, kwa hiyo ni muda kidogo sijaja huko. Lakini kwa ulivyonielezea, mbona mimi ni mama yako mdogo?
Na?
Anyway, hem twende unionyeshe hapo nyumbani. Labda ni majina tu yamefanana.
Yaani wewe unataka kusema mwalimu wepi wewe ndo mdogo wake au ndo
Ndio. Mwalimu Hepi ni dada yangu. Ndio maana nimekwambia hivi, ukata mzizi wa fitina. Twende unionyeshe hapo kwa mwalimu Hepi. Utapata jawabu.
eh? Ah, huyo ana watoto. Mimi ndo mwanaye wa kwanza, anakuja Ana, anakuja John.
Basi kama ni mwalimu Hepi huyo ambaye ni dadangu mimi, wewe ni mwanangu, mimi ni mamako mdogo.
Mimi. Sasa wewe
Usijali kwa hayo tulioongea, kwa sababu najua ni muda mrefu. Twende nyumbani.
unajua mimi naitwa nani?
Kama wewe ni mtoto mwalimu Hepi wa kwanza, unaitwa Jose.
Na jina unalijua. Naitwa Jose. Wow. Ah. Kwa hapo ulikuwa unaelekea hivi kwa mwalimu.
Ah, twende, ndio unapoelekea ndivyo.
Ah, kwa twende wote huko.
Oh, hayo yote yasahau. Kuwa na amani. Ah, twende nyumbani.
Ah, yote niliongea hapa ni sawa.
Achana naye, twende nyumbani, nionyeshe nyumbani.
Ah, hamna tatizo lolote labda.
Hamna shida yoyote.
Au ngoja kwanza usije ujue binadamu sisi tunakosea. Usije ukaenda ukasema labda eti huyu muuni au ni aje nini.
Hamna bwana, usijali mwanangu. Kuwa na amani.
We